Mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Tunaendelea leo na story ya huyu binti kama ambavyo pale tulishia sehemu ya kwanza, na as usual Azam Coco Plus ni moja kati ya vinywaji bora sana, vinywaji ambavyo mimi nikinywa huwa najisikia huru sana, huwa najisikia vizuri sana. Azam Coco Plus ambayo imechanganywa nazi pamoja na nanasi, ina flavor fulani hivi matata sana, flavor moja nzuri sana, na hata mimi na dada yangu hapa tunatumia Azam Coco Plus. Ni moja kati ya bidhaa ambazo ziko vizuri sana kutoka Azam. So pia naweza kujipatia Coco Plus yako hapo ama Azam Energy ama kitu chochote pale kutoka Azam ili naweze kuwa sawa kabisa. Habari yako dada?
Salama.
Uko poa kabisa za siku mbili tatu.
Ya, niko poa. Nzuri.
Unaendelea vizuri?
Ya, naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Sawa. Sasa mimi nafikiri tuingie moja kwa moja kwenye point, kwa maana ya kwenye story. Na last time tuliishia pale ambapo umeniambia mlifika Dar es Salaam wewe na dada yako, na hamkuwa na ndugu, hamkuwa na mtu yoyote ambaye mnamfahamu pale.
Ya, ya, tulikuwa na
For the first time mnafika Dar es Salaam na hakuna hiyo ndugu wala mtu yoyote ambayo mko naye mnamfahamu. Ilikuwaje kuwaje? Tuelezee hapo kuanzia mnafika Dar es Salaam, maisha yenu yalikuwa vipi mpaka sasa hivi hapa?
haya, kwa kweli yalikuwa ni magumu sana na ya kusikitisha kwa sababu hamna mtu tunayemjua huko tulikokuwa tumefika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tu ni watu wa kurandaranda mitaani, yaani hatuelewi mbele wapi na nyuma wapi.
Mm.
Basi tulivyofika
Mm.
Dar es Salaam
Mlikuwa mnalala wapi na mnakula nini?
tulikuwa tu tunaenda kwa watu tunaomba chakula, hivyo atakayekupa anakupa, ambaye atakwambia toka we mwizi.
Mm. Mm.
Hivyo tulikuwa tunalala tu kwenye mapagale, majumba haya ambayo mabovu mabovu.
Mm.
Kwa kweli tumepitia mengi, yani magumu sana. Basi tukawa tunahangaika hivyo. Kuna siku tukawa tumeenda sehemu kuomba kazi
Mm.
kwenye mabanda ya mama wanauza chakula.
Mm.
Kaenda nikamwambia mama, samahani, naomba tusaidie hata tupate kazi ya kufanya, kuosha hata vyombo, utatulipa hata kama ni chakula, ili mradi tu tule,
Mm. Mm. Mm.
kuondokana na adha ya njaa.
Mm.
Kafika sehemu tukaomba kazi
Ilikuwa maeneo gani hayo?
maeneo ya Segerea.
Ah, okay.
Yeah. Basi tukaomba kazi, ile mama akatuhurumia, akatusaidia.
Mm.
Japo ni hivyo, ni manyanyaso ni mengi, unasemwa hauna mbele wala nyuma. Hivyo tumeenda, baadaye ile kazi ikawa ngumu.
Mlikuwa mnafanya kazi gani na kazi gani hapo kwa huyo mama?
Ilikuwa tunaosha vyombo, kusambaza vyakula, kupeleka kwa watu nini.
Mm. Mm.
Basi hivyo mshahara yenyewe hatulipi, ni kama hivyo unakula tu. Basi hamna mshahara tonge wanasema wenyewe.
Mshahara ni chakula. Mshahara tonge.
Yeah.
Mm.
Basi tukawa tunaendelea hivyo, tunahangaika na sister yangu wenyewe wawili.
Mm.
Maisha ni magumu, hamna mbele wala nyuma. Ukikumbuka nyumbani kwamba una wadogo zako wanakutegemea.
Mm.
Yaani kwa hiyo tulikuwa hatujui hata kama huko ndugu zetu kama wanatutafuta, tulikuwa hatujui.
Mm.
Na wao hawajui kama sisi tumeenda wapi, walikuwa hawajui. Wakawa tu wanajiuliza huko hao watoto watakuwa wameenda wapi, mama yao wamepotea, wao wamepotea, sasa ni nini hiki?
Mm. Mm. Mm.
Basi sisi tukaendelea kuhangaika huko mjini, tukaamua kuachana na ile kazi kwa sababu ilikuwa ni ngumu, hamna pesa. Kuna siku nikaenda sehemu
Mm.
nikakutana na mama huko barabarani, nikamwomba anisaidie hata kunistiri tu nyumbani kwake niwe namsaidia kazi za nyumbani.
Mm.
Haya, yule mama akaniuliza unatoka wapi, nikamwelezea.
Mm.
Wazazi wako wako wapi, nikamwelezea. Akanihurumia kwa ufupi.
Mm.
Basi akanichukua tukaenda hadi kwake kwa ajili ya kumsaidia kazi za nyumbani.
Mm. Mm.
Kweli siku ya kwanza nikafika pale nyumbani, alikuwa na familia yake, watoto, yeye, mume wake.
Mm.
Akanionyesha sehemu ya kulala, ndo nikaanza kazi sasa, nikawa mdada wa nyumbani.
Mm.
Kweli kazi ilikuwa ni ngumu, yani mateso, kazi ni nyingi, hamna kupumzika, yani wewe unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku, kulala saa 6, kuamka saa 10, yani kazi tu kazi.
Mm.
Ukikosea kidogo utapigwa, yani utanyanyaswa, yani unaambiwa wewe kwanza wewe nilikuokota barabarani, huna mbele wala nyuma, afu unaniletea mauzauza kwenye nyumba yangu, sijui nini na nini, mama anakusema, watoto wanakudharau, wanakuona yani kama wewe hufai.
Mm.
Kaendelea hivyo, unapigwa, ukikosea kidogo, unakumbuka nyumbani, da, nilikuwa naishi maisha mazuri ya familia yangu.
Wakati huo bado mama haonekani, hajulikani alipo, na baba bado ana matatizo hayo ya ku nani akili kidogo.
Yeah, ndio.
Hapo uko na dada, ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Dada ukawa umemwacha wapi?
Yeah. Dada nikawa nimemwacha huko kwa yule mama alikuwa anauza chakula.
Wewe ulikuwa haulipwi kwa wewe mama ambaye ulikuwa unafanya kazi za ndani.
Yeah. Kule nilikuwa hivyo, anaweza akakupa tu hela kidogo, yani hela ambayo haiwezi kuwasaidia ndugu zako, ni kama 10,000 hiyo itakusaidia, maana kule namba za nyumbani, yeah.
Mm. Kwa mwezi mzima.
Nyumbani namba zao nilikuwa sina, mawasiliano nilikuwa sina kabisa.
Mm. Mm.
Yani kwa hiyo tukawa tumepotezana familia yangu, na mimi huku nahangaika hivyo, napambana ili siku ya siku nije hata kurudi nyumbani na kitu, lakini unakuta hora.
Mm. Mm.
Unafanya kazi mwisho wa mwezi hulipwi, manyanyaso manyanyaso, unapigwa. Kuna siku bwana bosi wangu alisafiri, watoto wake wengine tulikuwa tunalingana lingana. Sasa na mimi nilikuwa na akili za kitoto, mtoto akikupiga na yeye lazima utamrudishia.
Mm.
Siku hiyo bwana mwanae alikuwa ana miaka kama tunalingana.
Mm.
Basi akawa amenifinya. Sasa na mimi siwezi kuvumilia kila siku nafinywa, afu naangalia mtu tunalingana. Tukapigana pale na yule mtoto. Sasa mama yake alivyorudi nyumbani siku hiyo baada ya kusafiri, alivyorudi akaenda huko sehemu ambao wanakunywa vinywaji.
Mm.
Akaenda akanywa pombe. Huyo mama alikuwa anavuta sigara, alikuwa anakula mirungi, alikuwa anavuta shisha.
Wewe ambaye bosi wako. Mm.
Kwa hiyo akawa amerudi pale nyumbani amelewa. Sisi tulikuwa tumelala saa usiku.
Mm.
Tulivyolala tulikuwa mimi na watoto wake na ndugu yake ambaye alimwacha pale nyumbani.
Mm.
Bafuni maji yalikatika bafuni. Yalivyokatika bana, akaniitaje, akaniita, akaniambia fulani, njoo ufunge maji yanamwagika huku chooni.
Mm.
Nikaenda kufunga, akaniita sebuleni. Kwa nini una, akaniita mimi, akawaita watoto wake, akaita na ndugu zake. Akaniambia, kwa nini unampiga mwanangu? Unajua uchungu wa kuzaa, unawezaje kumpiga mwanangu?
Mm.
Nikasema hapana mama, mimi sijampiga, tumepigana kwa sababu yeye alikuwa ananichokoza na mimi nikaamua nimrudishie. Kwa nini unanipigia wanangu wewe, unataka uniulie wanangu? Akaanza kunipiga, akanichanganya na mdogo wake. Nilikuwa hadi masikio yangu sisikii kwa sababu hivi vibao vya huku kwenye masikio inafanya mtu asisikie. Akanipiga vibaya, alinipiga na kunitishia ukitoroka tena tuna bastola, tutakutafuta, tutakuua.
Mm.
Akachukua ile spray ile ya kupulizia nini, yaani ni kama rangi ile spray ile,
Ya kucholea ile ukutani. Ama
akanipulizia kichwani, usoni. Nashukuru Mungu nikajificha usoni, akanipulizia kichwani, huko mgongoni alinipulizia. Sikujua alikuwa na nia gani kwa kweli.
Mm.
Basi ikawa hivyo, niliumia sana, nililia mwenyewe nyumbani, nikawa nawaza hivi haya mateso yataisha lini?
Mm.
Basi nikaendelea kuhangaika hivyo, huku napigwa chakula, wanakwambia subiri sisi kwanza tule na wewe ndo ule. Basi nikawa navumilia, nasema ipo siku yatakwisha haya manyanyaso, na nitamuona mamangu, nitamuona babangu, nitaona wadogo zangu. Nikawa nalala nawaza, huku namuomba Mungu anisaidie niweze kushinda. Siku ya siku nikaamua tu kuchoka, yani Maana manyanyaso yakawa mengi sana, nikaamua kwenda sehemu nyingine tena kutafuta, kuhangaika hivyo.
Mm.
Kaenda sehemu nyingine tena nikapata kazi vizuri, nikajielezea, watu wakanipa kazi hivyo.
Mm.
Kule sasa, yani kwa kweli mateso ya mara ya kwanza yalikuwa ni machache tofauti na ya mara ya pili.
Huko yalizidi sasa.
Yaani yalizidi, wanasema umeruka mkojo unakanyaga mavi, unatamani ni bora ungebaki kule kuliko huku.
Mm.
Yaani kule mikazi ilikuwa mingi, unarundikiwa minguo ya watoto, kula unapangiwa. Basi yani nikawa hivyo napangiwa kula,
Mm.
kuamka saa 10, unafanya kazi mpaka unachoka, yani usiombe ashinde nyumbani.
Mm. Mm.
Hakuruhusu kuangalia TV hataki. Kwa mfano naweza nikawa nimemaliza kazi zangu, hata nimekaa chumbani, yeye naye amekaa chumbani, lakini TV iko on, yupo chumbani kwake kalala na mtoto.
Mm. Mm.
Mimi nakuja sebuleni nawasha TV na nabadilisha channel, yani yeye kwa mfano aliweka channel yake hapo, sasa si ameacha TV ameenda kulala.
Mm.
Mimi nakuja nabadilisha, labda niweke sinema zetu. Utasikia wewe fulani, naomba urudishe pale pale ulipokuta.
Mm.
Yani urudishe, yani alipoweka yeye channel zake, yani sasa wewe unakuta zile uzielewi, labda watu wanaongea mambo huelewi.
Mm.
Basi nikawa nakasirika, natamani yani sijui nifanyaje. Unakuta mikazi mingi, yani anakunyima, yani unakosa raha, unakosa uhuru.
Mm.
Afu unaangalia anakuachia mtoto wake, unakaa naye asubuhi, akirudi hivyo, yani katoto kake kalikuwa ni kadogo, unahangaika na kazi huku una katoto mgongoni, huku bado hujapika, hujaosha vyombo, hujafanya hiki.
Mm. Mm.
Akirudi hajali kama ulikuwa na mtoto, atauliza kwani hujafanya hii kazi yangu? Namwambia dada, mtoto alikuwa ananisumbua. Kwa hiyo mtoto anakusumbua sijui nini na nini, kwani usifanye kazi zangu? Mimi nimekuleta hapa uje ufanye kazi, sio uje kulala hapa nyumbani kwangu. Mwambia dada, hapana, mtoto anasumbua, mimi siwezi nikamwacha mtoto wako chini. Kweli mwache mtoto wa mtu chini alie hapo mpaka majirani waje waanze kuongea mtoto nini, unajisikia vibaya.
Mm. Mm.
Mimi sielewi, kwani mimi nikienda huko shuleni, alikuwa ni mwalimu, nikiwafundisha hawa watoto, kwani nikiwa naumwa huwa naambia mimi naumwa, au nikiwaambia mimi na stress huwa naambia, sinaendelea tu kuwafundisha. Basi anakusema, unakuta kama kuna siku nikawa naumwa, yani sijiwezi. Sasa ilikuwa usiku, nimepumzika, karudi kazini, hivyo kukaa na vyombo vichafu.
Mm.
Akaniambiaje, dada, nenda ukaoshe vyombo, sitaki vyombo vilale vichafu. Nikamwambia dada, mimi naumwa.
Mm.
Naomba ukaoshe vyombo, mimi kuumwa kwako huko hakunihusu. Mimi ninachojali kazi zangu zifanyike, haijalishi unaumwa au uumwe. Mimi ninachotaka wewe ukafanye kazi yangu, umalize kazi yangu ndo upumzike.
Mm.
Mimi nikawa najisikia vibaya mpaka natetemeka, yaani mtu unaumwa lakini bado anakuambia nenda kanifanyie kazi. Basi hivyo nikaenda mimi nikaosha zangu vyombo, basi nikaenda kulala mpaka saa baba mwenye nyumba unajua wanaume tena huwa wanahurumia. Baba mwenye nyumba akawa ananihurumia hivyo, ananipa moyo. Baba mwenye nyumba mwenyewe basi akawa amenitamani, akawa ananitaka kimapenzi. Basi mimi nikawa naogopa kwa sababu mke wake namjua ni mtu yani mkali, mkaidi, mkorofi.
Mm. Lakini sasa na yule baba mwenye nyumba yeye alikuwa vipi? Kwa sababu hapa ulipo bado ni binti mdogo sana. Imagine miaka 2 nyuma pia napo nahisi ulikuwa mdogo zaidi, miaka sijui kumi na ngapi. Sasa hivi umeniambia una miaka kumi na ngapi?
Sasa hivi na miaka 17.
17. Na hiyo story hapo sehemu ya kazi ulifanya mwaka gani?
Nadhani 2017.
2017. Kwa ulikuwa mdogo pia zaidi, na maana una miaka kitu kama miaka 13 hivi.
13.
Kwa hiyo yeye huyu baba mwenye nyumba alikuwa na roho hiyo kiasi gani? Yaani au alikuwa na umri gani? Yaani makamo yake.
Alikuwa ni mkubwa kwa kweli.
Mm.
Alikuwa ni mkubwa, ni mkubwa tu kama tuseme kama baba yangu.
Kwa kumbe sasa huruma yake ilikuwa ni kwa ajili ya faida zake yeye kukutaka wewe, si kama
Atoe msaada ili apate kitu na yeye.
hakuwa anamaanisha kweli kama anakuhurumia, lakini japo alikuwa nia yake ilikuwa ni kukuumiza zaidi.
Yeah.
Sasa kwa sababu imagine mtoto wa miaka 13 ni mdogo sana. Sasa kwa wakati huo dada yako wewe ulikuwa umemwacha pale pale anapoosha vyombo kwenye chakula.
Dadangu kwa kweli nilikuwa siwasiliani naye kwa muda mrefu, maana
Hamkuwa na simu.
hauna uhuru wa kutoka. Unavyojua wafanyakazi wa ndani, yani tumekuwa kama watumwa. Mtu unamfanyia kazi lakini hajali thamani yako, yeye anachojali ni yeye tu na familia yake, na hajui kwa sababu mfanyakazi wa ndani yani yeye tuseme ndo anashika maisha ya familia nzima, familia yako. Kama wewe una house girl, yeye ndo anajua chakula mnachokula, anajua nini mnavaa, anafua nguo zenu, vyombo vyenu anaosha, anajua nini. Kwa hiyo watu wanawadharau sana wadada wa kazi, hawajui msichana anaweza akafanya kitu cha ajabu na akaizuru familia yote, kwa sababu yeye ndo anapika na yeye ndo anafua, yeye ndo anaandalia maji ya kunywa, yeye anawapangia nyumba zenu. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu chochote kuwazuru nyie na akaondoka msimuone tena. Kwa hiyo basi wakawa hivyo, mtu anakunyima uhuru, hata ukienda dukani ukichelewa kidogo unaulizwa ulikuwa wapi, ulikuwa kwa wanaume, sijui ulikuwa unafanya nini. Sasa unamwambia nilikuta watu wengi kwa mangi, anakwambia haiwezekani huko muda wote huo. Yaani umekaa tu kidogo anakuambia kwamba ulikuwa sijui na wanaume. Kwa hiyo basi nikaamua siku hiyo nikatoroka pale nyumbani, nikaenda sehemu ambayo
Baada ya manyanyaso kuzidi.
nilitoroka. Nikaenda kwa ambapo dada yangu alikuwa anafanyia kazi pale ambapo tulifikia mara ya kwanza. Nikakuta ile sehemu imevunjwa, hamna mabanda yale walikuwa wanapikia.
Wow.
Kwa hiyo sikuweza tena kuwaona wale niliokuwa nao, wala sijamuona dada yangu.
Pale alipokuwa anafanya kazi dada hakuwepo.
Sikumkuta dada wala bosi wake. Kwa
Yaani ina maana watu hakuna biashara hapo.
hiyo palikuwa empty. Basi nikalia pale, nikasema kwa hiyo sasa hivi nimebaki peke yangu, dada yangu hayupo tena. Sijui yuko wapi, sijui ameingilia wapi, sijui pa kuanzia wapi niende kumtafutia dada yangu. Basi nikarudi kwa bosi wangu, nikarudi pale nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo bwana nikawa nimeunguza mboga. Alinipa nyama nibandike, nilivyobandika sasa nikawa nimejisahau, si unajua mwanadamu kuna kukosea na kupatia. Basi ile nyama ikawa imeunguza. Alivyorudi alinipiga, alinifinya, akachukua pasi akaniunguza kwenye mapaja humu, nakwambia alinipiga siku hiyo.
Pasi ya umeme.
Pasi hiyo akaichomeka kwenye umeme akanipiga, nakwambia wewe mbwa tu, kwani wewe yani wewe hauna hata mbele wala nyuma, unaniunguzia mboga yangu, unajua mimi hela hii nimeipataje? Unajua hii hela mimi nimeipataje? Hapo mimi kumbuka hawanilipi mshahara. Mimi kazi yangu tu ni kula na kulala basi, na manyanyaso, yani tuseme ndo mshahara wangu. Basi akanipiga ile mama alinipiga siku hiyo, kwa kweli niliumia, nikiangalia humu kwenye mapaja na vidonda, nikasema hivi kweli mimi nimeumbiwa ya mateso. Nilihuzunika kweli nikikumbuka dada yangu sijamuona mahali pale ambapo alikuwa anafanyia kazi hapapo tena, wala sina ndugu yoyote ninayemjua huku Dar es Salaam. Hivyo nikawa napitia mateso, nilipigwa siku hiyo na yule mama, nikawa siwezi hata kutembea, nikawa tu ni mtu wa kukaa hivyo, na ananiambia fanya kazi hivyo, nikawa najikaza huku nafanya kazi, maana huna hata ndugu, wewe ni huruhusiwi kutoka nje, yani wewe ni ukitoka labda unaenda dukani hapo unarudi. Basi nikawa navumilia, nguo ukifua anaweza tu ukakuta kwa mfano labda ndege kanyea, anakwambia hizi nguo hazijatakata rudia zote, anakupa hadi nguo zake za ndani unamfulia, unakuta hadi nikawa najisikia vibaya kwa kweli, nikawa naumia, nikawa najuta, yani kwani hata nilizaliwa, kwani nimeyapitia haya yote? Maana nakumbuka tulikuwa tuna furaha wenyewe, baba, mama, ndugu zangu, dada yangu, tulikuwa tunaishi kwa furaha. Basi ndio hivyo nikawa yani kwa kweli inasikitisha sana.
Pole sana.
Mama alikuwa anijali, ajali kama na yeye alikuwa ni mwanamke na ana watoto, alikuwa ajali kabisa. Yaani ajali juu yangu. Alikuwa tu anajali nimefanya kazi zake, kama hujafanya nikipigwa kwenda mbele unapigwa, au hamna kula, lala na njaa, ukiumwa wewe ni wewe tu na mwenyewe, labda na Mungu wako akusaidie. Nimevumilia mengi ndugu mtangazaji.
Pole sana.
Nimewafanyia kazi lakini hawanithamini.
Kwa wakakunguza na pasi. Wamekunguza kwenye mapaja.
Yeah.
Pale sasa ulivyotoka pale sasa yaani mpaka hapo umefika hapa sasa hivi tupo tunazungumza. Yaani pale ulitoka toka vipi na hapa sasa hivi uko unafanya maisha gani? Unaishi vipi na dada yuko wapi na vitu kama hizo?
Kuna siku nilienda dukani, nikakutana na mdada, akaniuliza unaitwa nani, kwa sababu aliniona kwenye hali mbaya, nilikuwa ni mtu wa huzuni, sina furaha. Akaniuliza samahani, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa fulani. Unakaa wapi? Nikamwambia nipo sehemu fulani nafanya kazi hivi na hivi. Nikamwelezea, akaamua kunisaidia. Akaniambia mimi nitakustiri tu sehemu ya kulala, lakini kula, kujitegemea itakuwa juu yako. Mimi nikasema sawa tu, ili mradi tu niepukane na yale manyanyaso ninayopata, kwa sababu mshahara silipwi. Ukiangalia kazi nafanya, kupigwa napigwa, yaani manyanyaso ninayopata. Yaani kwa kweli ilikuwa ni shida. Basi mimi nikaondoka pale, nikaamua nikapanga issue ya kutoroka kutoka pale kwenye ile nyumba. Ukiangalia yule mama anakaa na mtoto wake vizuri, simtesi, yani ananiachia mtoto wake kutoka asubuhi mpaka mchana, yani hivyo mpaka arudi, mimi mtoto nakuwa naye, simfanyii kitu kibaya wala siwezi kumdhuru kwa sababu yule ni malaika. Siwezi kufanyia kitu kibaya mtoto wa mtu. Najua hata mimi ni mwanamke, naweza nikapata mtoto labda na mimi huko mbeleni nikawa na maisha mazuri, nikaja kuwa na mfanyakazi yeah.
Na wewe ukaitwa mama.
Nikimfanyia kitu kibaya yule mtoto, na mimi hivyo hivyo wa kwangu atafanyiwa vibaya. Yeah, kwa sababu utakachomfanyia mwenzio ndio hicho hicho ambacho utakachofanyia. Maana Biblia inasema auaye kwa upanga naye auawe kwa upanga. Basi nikawa tu yule mtoto wake sijamfanyia kitu chochote kibaya, nikawa nampenda tu kama mdogo wangu, japo napitia magumu na mama yake hivyo. Basi nikaamua mimi kufanya nini? Kutoroka siku hiyo
Ndio kwenda ukaenda kwa huyo dada sasa ambaye alikwambia atakusaidia sehemu ya kulala tu.
kwa huyo mdada ambaye niko mpaka sasa hivi. Basi wao ilikuwa ni siku ya weekend, tukapanga na yule mdada, na wao walikuwa wametoka wote nyumbani. Nikakusanya nguo zangu, kila kitu changu, nikawawekea mlango wao vizuri, yani vitu vyao kila kitu safi, sijabeba kitu chochote. Tukatoroka na huyo mdada mpaka kwake. Basi akanionyesha sehemu ya kulala, nikawa nalala, nipo nalala sebuleni kwake. Akanitafutia, yeye alikuwa na friji, nikanunua vile vilambo vidogo vilaini vya kuwekea barafu, maji nini, tukawa tunaweka kwenye friji. Basi ninatembeza kwa watu maji. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yangu yalivyokuwa, mkasa niliopitia kwa kweli
Kwa sasa hivi haujui dada yuko wapi.
bado sijui yuko wapi.
Na sasa hivi sasa wewe unajishughulisha na nini? Kwa sababu unakaa na huyo rafiki yako ambaye ulikutana naye tu mtaani ambaye amekustiri hapa ambako wewe unakaa.
Mimi najihusisha na kuuza maji ya kandolo. Ndio biashara yangu hiyo inayosaidia mimi kula.
Na vile vidonda ulivyoguzwa na pasi vilipona?
Vidonda kwa kweli bado vinaniuma, bado havijapona vizuri, bado vipo pale pale.
Pole sana. Kwa sasa mfano mtu akiwa anahitaji kukusupport, labda ungependa kufanya shughuli gani, labda biashara gani na nini na nini? Yaani ungependa mtu kama akiwa anataka kukusupport.
Kwa kweli mimi napenda sana kusuka, ya kufanya urembo, napenda sana hivyo vitu navipenda. Natamani siku moja niwe hata na saluni yangu, Kwa kweli Kusuka naweza.
Unaweza kusuka? Mtu akija kabisa umsuke, unaweza ukamsuka?
Ya, naweza kumsuka vizuri tu sana.
Kwa hiyo unatamani siku moja ungekuwa na saluni yako unawasuka watu.
Ya, natamani sana.
Sawa. Nafikiri tunatazama na watu wengi sana, na watu wako na moyo pia wa kutoa na kusaidia, na mimi nafikiri wamesikia historia yako, wamesikia mkasa wako ambao umeupitia, lakini mimi pia nikupe moyo kwamba unaenda kuona mwangaza mwingine wa maisha yako, kwa sababu yote hayo yataisha. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu na kusimama katika misingi ambayo ni bora. Sasa basi, mimi nafikiri huo msaada wa saloni unaweza ukaupata. Sawa, watu wanaweza wakakuchangia hata kidogo kidogo, ukaweza ukapata hata saloni, lakini pia kutibu hivyo vidonda ambavyo umevipata, lakini pia jitihada za kumtafuta dada. Mama aliniambia amepotea kabisa, mzee bado anaumwa sasa.
Baba bado anaumwa. Najitahidi nikipata pesa niweze kwenda nyumbani kwetu nikaangalia, huenda labda mama atakuwa amerudi. Ndugu zake wamemtafuta, maana sijapata mawasiliano nao takriban miaka mingapi, sijui 6 hivi.
Sasa umeniambia hapa ndipo ambapo mnakaa na rafiki yako, lakini rafiki yako sijamuona mpaka sasa hivi hapa. Na mazingira kama ambavyo nimeyaona hivi. Yeye huwa anarudi saa ngapi?
Yeye huwa anarudi saa nyingine usiku. Kwenye mihangaiko yake na yeye.
Na haujui maisha ambazo anafanya yeye?
Yeah, sijafuatilia kwa kweli.
Wewe kwa sababu tu unalala na vitu vingine vinaenda. Maana tumekaa mpaka jioni hii lakini bado sijamuona, na ndio maana nimekuuliza. Sawa, basi Watanzania wa Afrika kutoka Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Marekani huko, China, Japani, Korea na watu wote ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, kama ambavyo umemsikia huyu binti kupitia historia yake ama huu mkasa wake, yuko kwenye hali ngumu. Ni binti mdogo, ana umri wa miaka 17, na yoyote ameyazungumza basi ameyapitia yeye, na ndoto zake kubwa sana ni kuja kuwa na saluni, yani kufanya biashara yake ya saluni na kuweza kukidhi mahitaji yake, lakini pia dada yake ambaye amempoteza, walitoroka wote kutoka kule kijijini mpaka huku, walitoroka kule manyanyaso, wamekuja mjini nako wamekutana na manyanyaso. Kwa maisha yao hawajawahi kupata furaha wao. Mama yao yeye aliwahi kuugua ugonjwa wa ukichaa uchizi, na akawa amepotea nyumbani. Baba yao pia naye aliugua ugonjwa wa aina hiyo hiyo moja, na mpaka sasa hivi bado hajapona kwa mujibu wa maelezo ambayo amenipatia. So kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu mmoja mmoja, kila ambapo mahali pale yupo, tuweze kumsaidia huyu binti kwa namna yoyote ile, kuhakikisha basi anakuwa katika sehemu salama, angalau na yeye ajihisi yuko duniani na anaenjoy maisha. So kupitia kipindi cha mikasa hiki huwa tunaangaza na kutatua shida mbalimbali, lakini pia kufumbua ama kuelimisha kupitia story mbalimbali za mikasa ya watu ambao wamepitia katika maisha yao. So pia kama leo utakuwa na story yoyote ama mkasa wowote ambao unasisimua, basi unaweza kunicheki kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo chini ambazo zimeandikwa Shebby Alawi, alafu utaniambia uko na story gani na inapatikana wapi. Basi mimi nitaweza kufunga safari na kufika pale ambako wewe upo. Nia na madhumuni ni kusaidiana, lakini pia kuelimishana na kupeana habari kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea hapa duniani. Na kupitia mikasa watu wengi wameweza kupata elimu mbalimbali, ambavyo vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui pengine na labda tulikuwa hatuviamini, lakini kupitia mikasa basi tumeweza kuvijua na kuona kama kuna vitu fulani fulani vinaendelea katika hii dunia. Mimi naitwa Shebby Alawi, the Golden Boy. Asante.